Huyu Zakaria madhabahuni kwa Bwana anajidharau. Unajua malaika, sisi Bwana toka tumezaliwa. Yaani wewe mtu anakuja anaambia Bwana habari za leo Bwana, za siku ninunulie hata chips. Unajua mimi Bwana hapa Bwana hata hela ya kula sina. Saa ingine mwambie mtu mpe chips hata kama una hela, mwambie tu mpe chips. Si baraka amekupa nafasi ya kipekee Mungu. Tunashindwa kumtukuza Mungu hata kwenye vitu vidogo. Zakaria akapewa adhabu, akasema kwa sababu unaleta maneno utakuwa bubu. Hello? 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 Mama mmoja piga kigelegele kwa Yesu. Mama mmoja piga kigelegele kwa Yesu. Mama mmoja piga tena kigelegele kwa Yesu. Muda wangu umekwisha. Mungu atusaidie. Lakini nimalize kwa hivi. Kila baraka na kila namna zinaendana na ushuhuda. Nikimbie mara moja, hata nipe dakika 5 tu nimalize. Zinaendana na ushuhuda. Baraka zile zinaendana na ushuhuda, kama unavyoona kwa Mariamu. Hebu fungua kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa 34 mpaka 37. Unaendana na ushuhuda. Yaani baraka za muda mrefu, baraka za muda mfupi zinaendana na ushuhuda. Kama nilivyokuambia mwanzoni, nimekwambia mtu anakuambia naomba chips, nini chips, anambia bwana unajua nyumbani hawajala, sijui nini nadaiwa. Unatoa kwanza maelekezo afu baadaye hebu soma Samueli wa kwanza sura ile Samueli wa kwanza sura ile ya 17 34 37.
Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 34 nao unasema. Daudi akamwambia Sauli.
Daudi akamwambia Sauli,
mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yako.
Na alipokuwa akija simba,
alipokuwa akija simba au dubu, mwanakondoo wa lile kundi,
au dubu, akamkamata wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata nikampiga,
mimi hutoka nikamfuata. Endelea.
Nikampokonya kinywani mwake,
Nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia yule dubu au simba, humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
na akinirukia, humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua, Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa,
na huyu Mfilisti asiyetahiriwa
atakuwa kama mmoja wao,
atakuwa kama mmoja wao,
kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
kwa sababu Ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba,
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa ya makucha ya simba yale na makucha ya dubu, Ataniokoa na mkono wa Wafilisti.
na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi,
Sauli akamwambia Daudi, enenda,
enenda, na Bwana atakuwa pamoja nawe.
na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Baraka za muda mrefu, baraka za muda mfupi zinapokujia kwako, yako mambo mengi yanayopambana na wewe. Wako Wafilisti, ziko dubu, wako wana simba wanataka kunyang'anya. Inafuatana na wewe unajiamini. Ndio maana ukiangalia Mariamu kwenye neema ya pekee, kwenye kibali cha pekee, akatiwa moyo na malaika akamwambia usiogope. Alikwenda pamoja na kwamba ni mwanamke, alikwenda kwamba mimi nitapambana tu, kwa sababu Mungu ana kitu anataka kukifanya kwangu, na ndio maana akamzaa Yesu. Je, kwenye baraka zako wewe unafanyaje? Unafanyaje kwenye baraka zako? Maana haitakiwi uogope. Wakuambia bwana, hapa kuna biashara inafanya, usiogope. Usiogope. Ushuhuda. Je, Mungu amesikiliza. Mungu amekufanyia kitu gani? Chukua lile neno.
Mungu uliyeniokoa katika ulevi ndiye Mungu utakayeniokoa katika jambo hili. Mungu uliyeniokoa katika jambo hili ndio Mungu utakayeniokoa. Daudi alishinda, alimpiga yule Mfilisti kwa sababu ya ushuhuda. Alafu Sauli akamtia moyo akasema, huyo Bwana uliyemwamini atakupigania. Ni habari njema iletayo amani na wokovu kwa watu wote. Bwana aliyekuokoa katika jambo unaliona, aliyewafanya mvuke pale, aliyekufanya uamke leo, huyo huyo ndiye atakakupigania katika baraka za muda mrefu na katika baraka za muda mfupi. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Ninaamini kabisa, ninaamini kabisa. Oh, Mungu wangu wa mbinguni, yule aliyeniokoa ningali kijana ndiye anayenipigania mpaka sasa. Sitaogopa chochote, na ndio maana mtaani huko ninasema Yesu ni Bwana. Na wewe nataka nikwambie Yesu ni Bwana. Haya mambo yapo kila siku, ni maisha ya kila siku. Viatu utanunua vinaisha, utataka vingine. Nguo utanunua zinaisha, zinachanika, utataka zingine. Lakini huyu Yesu ambaye Mungu alitufanyia fadhili kwa mpango wa milele na milele, habadiliki wala haishi. Yeye ni milele na milele. Huyu ndiye ambaye unazipata habari zake kila siku. Mtu wako mmoja, hebu mpe tano, sema Yesu ni kila kitu. Mwambie Yesu tena ni kila kitu. Mwambie tena Yesu ni kila kitu. Haleluya. Yeah. Haya, muda umeenda. Niishie tu hapa hapa tu. Maana la. Hey. Mungu mwema sana. Huyo Yesu, simama, ndiye aliyetununua sisi. Alifadhili. Utakwenda kusoma mwenyewe kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, unaweza kusoma sura nzima ile. Anasema ni nani atakayeweza kukifungua kitabu kilichotiwa muhuri, kutoa ule muhuri, kufungua ule muhuri? Anasema malaika wote walinyamaza kimya, wazee 24 wakashindwa nao. Akatokea malaika mmoja akasema, nimeona kuna mtu ambaye naona anaweza akakifungua kitabu kile. Ni yule ambaye aliangikwa pale msalabani na damu yake ikamwagika. Ile damu iliyomwagika ndio Mungu aliweka fadhili kuwanunulia kwa damu ile yenye thamani. Hata tungesema tutafute fedha, tutafute vitu vya thamani kubwa vya kununua wewe, haiwezekani. Ndio maana kukufadhili wewe ni Mungu mwenyewe. Ile damu inayosema ukiangalia mistari ya chini, anasema Mungu alimnunulia watu wa kila namna, wa kila taifa, wa kila mahali, wa kila kabila. Ile damu iliyomwagika ndio iliyokufanya wewe ufadhiliwe, wewe usije ukajidharau hata siku moja. Damu ya thamani sana. Mungu alianza mpango huu mrefu sana, kwa muda mrefu. Manabii walikuwa wanazungumza, wanaongea. Ukiangalia Mariamu alikuwa wa kawaida tu, lakini ndio alimzaa Yesu kwa ajili ya kuokoa wewe. Jambo kubwa ambalo lililofanyika pale ni kwa ajili ya damu kumwagika ile, kwamba dhambi ile ya kwanza aliyoipata Adamu pale katika bustani ya Eden, basi hii damu iliyomwagika inakusafisha, inakufanya uwe na haki kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Inamisha kichwa chako. Je, unavyomwamini Mungu na kufanya ibada hizi kanisani kwako na unaingia mahali hapa, je, Mungu anavyoangalia fadhili zake za muda mrefu, je, na wewe umo? Fadhili zake za muda mfupi, na wewe umo? Au umekaa tu ni kuwafurahisha watu? Uko mahali hapa haujaokoka, unaingia kwa ajili ya kufaidisha watu wengine. Tafadhali ukiinamisha kichwa chako hivyo hivyo ulivyo, nyosha mkono wako tukuombee tafadhali. Asante unanyosha mkono, asante. Asante baba, asante mama, wote mnaonyesha mkono. Nyosha tu mkono wako juu, usiogope. Unanyosha kwa Mungu aliye juu. Wewe unayenyosha mkono, mwingine umefika kifuani, mwingine usoni, wewe nyosha tu, wewe nyosha tu. Mungu anakuona. Asante. Hapo upo ulipo, naomba nikuongoze maombi haya. Sema: Baba Mungu Mwenyezi, Ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno hili.
Nimesikia neno hili.
Ninahitaji kwa upya ukaingie kwangu.
Nahitaji Ukaingie kwangu.
Inawezekana kwa muda mrefu nimekuabudu wewe, sijaona baraka zangu, lakini sasa ninahitaji nafasi ya kipekee.
Inawezekana kwa muda mrefu nimekuabudu wewe, sijaona, lakini sasa nahitaji Nafasi ya kipekee.
Inawezekana nimeabudu kwa muda mfupi, ninahitaji nione baraka zangu.
Inawezekana nimeabudu kwa muda mfupi, nahitaji Nione baraka zangu.
E Mungu, nafasi hii ya kipekee sijaiachilia.
E Mungu, nafasi ya Sijaiachilia.
Ingia kwangu sasa, Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ingia kwangu sasa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa niwe kwako.
Tangu sasa Niwe kwako.
Asante kwa damu yenye thamani iliyomwagikwa msalabani, imenitakasa na kunifanya huru.
Asante kwa damu iliyomwagika msalabani, imenitakasa Na kunifanya Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Tulia nikuombee. Tulia nikuombee. Wewe ulionyesha mkono, onyesha sana nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa watoto wako ambao wamenyosha mkono mbele zako. Si mbele yetu sisi Bwana, ni kwako. Umeona kuna kitu kinahitaji kiingie kwao. Baba, ninakushukuru kwa ukombozi huu, kwa nafasi ambayo umeweka fadhili za kipekee, ambayo Bwana ni nafasi ya kipekee, ni nafasi ambayo Mungu umefanya iwe izini kwao maalum. E Bwana, itaandikwa katika mioyo yao katika jina la Yesu, katika kalamu ambayo umeiweka kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ukawalinde, ukawapiganie, uwape nafasi nyingine Mungu wa mbinguni ya kufurahia yeye katika maisha ya upya wa maisha yao katika jina la Yesu. Baba, tazama, ninaachilia umoja huu ukaendelea kufanya, kwa sababu wanavyowatunza watu hawa, e Bwana, na wewe unaendelea kutunza roho zao katika jina la Yesu. Uachilie baraka hizi katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tazama, kuna wengine wameingia mahali hapa Baba, inawezekana mili yao haiwezi, wanaumwa. E Mungu wa mbinguni, ninaliachilia neno hili kwa saa hii, wakaponywe kwa jina la Yesu, wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu, wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu mwingine yoyote ule, hakuna kitu ambacho anaona kilikuwa sawa, hakikuwa sawa, e Mungu wa mbinguni, tangia sasa anaporudi kutoka mahali hapa akakutana na vitu vyake na mambo yako yako sawa sawa katika jina la Yesu. E Bwana, kila mmoja akapokea sasa na neno lako lililopita madhabahuni kwako Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua wewe. Pokea heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, wewe unastahili. Asante kwa kuwa umeanza pamoja nasi na umekwenda kuahirisha pamoja nasi katika jina lipitalo majina yote. Hata ibada ya Jumatano ninaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, nikiomba na kuamini. Kila mwenye pumzi sema amen.
Amen.
Hebu mpe Bwana makofi tafadhali. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.
Amina, amina.
Na Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Asante kwa neno la Bwana.